Payroll system that enables different institutions to interrogate that payroll properly. Yeah.
Naam, tusalie katika suala la mishahara mtazamaji, ambapo mishahara ya umma nchini ilipungua kwa asilimia 4.9 katika miaka 6 iliyopita hadi kufikia asilimia 46.6 katika mwaka wa kifedha 2022 2023. Tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC inakadiria kwamba kiwango hicho kushuka zaidi hadi asilimia 39.2 katika mwaka wa kifedha 2023 2024. Mwanahabari Catherine Imraget na taarifa zaidi.
Kutathmini mishahara na marupurupu SRC kwa miaka 6 iliyopita imepunguza mzigo wa mishahara ya umma kutoka asilimia 51.54 mwaka wa fedha wa 2017-2018 hadi asilimia 46.64 katika mwaka wa kifedha wa 2022-2023. Hali hii imeafikiwa licha ya ongezeko la mzigo wa mishahara ya umma ambayo ilipanda kutoka shilingi bilioni 7.85 mwaka wa kifedha wa 2017-2018 hadi shilingi trilioni 1.035 mwaka wa fedha wa 2021-2022 na inatarajiwa kupanda zaidi hadi trilioni 1.7 katika mwaka wa fedha wa 2023-2024. Idadi ya wafanyikazi wa utumishi wa umma imekuwa ikiongezeka kutoka mwaka wa fedha wa 2017-2018.
As the country consumes more and more on the wage bill, it means that there is less resources available for development and other government priorities. And that is the tight balance that the Commission has had to work with in the last 6 years.
Ripoti hii inajiri wakati ambapo muda wa kuhudumu kama mwenyekiti wa SRC na makamishna wake 6 unakamilika kufikia Septemba 11 mwaka huu.